Mbona sikuelewi? Mbona uko hivyo? Mbona kama una hasira?
Hebu niambie ukweli. Sikuridhishi?
Sasa maswali gani unaniuliza jamani? Usingekuwa unaniulizisha mimi ningekuwa bado niko humu ndani.
Sasa kwa nini unanichiti? Nakuuliza hii namba ambayo inaishia 36 na nani?
Namba?
Kwa sababu hii namba imekupigia simu na adai kwamba ni mtu wako.
Ah, inaisha sasa nione. Ndio hii mume wangu. Hii namba ni ya mama yangu, alikuwa anatumia zamani. Haki ya Mungu mume wangu nakwambia, namba ya mamangu.
Tafadhali hakikisha namba ya mteja unayopiga na ujaribu tena. Please check the number and try again. Namba unayopiga haipo.
Si nakwambia mume wangu, tatizo lako hupendi kuniamini babangu.
Ngoja kwanza.
Tafadhali hakikisha namba ya mteja unayopiga na ujaribu tena. Please check the number and try again. Namba unayopiga haipo. Tafadhali hakikisha namba na ujaribu tena.
Relax mume wangu. Na una wivu sana babangu, punguza wivu. Mimi siwezi nikakudanganya bwana. Umeamini?
Ni lazima niwe na wivu mke wangu. Uone leo ni jinsi gani mimi nakupenda. Kwa lazima nijali. Nakupenda pia. Ah basi. Fanya mpango basi. Nasikia njaa.
Sawa tu baba. Yaani mama mwenzako hapa nilikuwa hata sina amani. Yaani sijui sasa hivi mimi na mkosi gani. Yaani mimi nitakuja kufa. Napoelekea mimi nitakufa kabla ya wakati wangu. Hivi unajua jana bado kidogo nifumaniwe.
Ufumaniwe?
Napokuambia hapa moyo wangu yaani hauna amani. Sawa nishalisolve lakini sina amani. Maana kila siku anakuja mapya, kila siku anakuja mapya. Bwana, kuna simu iliita. Kuna mtu wangu alinipigia. Alikuwa yuko huko nje Marekani. Ndio karudi Tanzania. Akapiga simu na simu nilikuwa nimeacha mezani, mimi nilikuwa nimeenda huko dukani. Narudi, nashika simu naingia chumbani kuangalia, nakuta simu imepokelewa. Imepokelewa, alipiga afu simu ikapokelewa. Si unaelewa? Mimi nilivyoona tu nikasema moja kwa moja atakuwa nani? Atakuwa ni Mai. Oh my God. Mbona naona kama kuna mtu alipiga na kama simu imepokelewa au nimejichanganya?
Oh,
Yes, hello.
yeah, mambo vipi baby?
Poa, mzima?
Yeah, mimi niko poa sana.
Samahani, nimekuta kama simu vile yani.
Yeah. Of course mimi hii simu ukawa upokei, alafu ukapokea ukawa hauongei. Nikakata simu, nilihisi kama uko na mtu wako.
Yes, yeah, nilikuwa niko na mume wangu, mpenzi wangu. Samahani, naomba unisamehe.
Ah, Don't worry about that. So, nimerudi Tanzania sasa hivi.
Wow, umerudi?
Yeah, of course.
Baby, jamani nimekumisi. Ah.
Mimi
Jamani, umefikia wapi mpenzi wangu?
sasa niko na mada, lakini natamani nitafute muda sana wa kukuona, kwa nipange mpango tutaonana zaidi.
Baby, usijali mpenzi wangu. Tutaweka kila kitu sawa then tutaonana. Nimefurahi sana kusikia sauti yako. Yaani huwezi amini nimekumisi sana.
Basi na mimi nimefurahi sana kusikia hivyo.
Haya baby, nakupenda.
Na nakupenda pia.
Haya bye.
Bye.
Jamani. Lakini huyu alopokea simu sio mwingine. Ni huyo Mai. Sasa ngoja, okay. Mai! We Mai! Mai! Nilipomuita Mai, nikaanza kumhoji. Kumhoji kakataa akasema, "Oh, mimi sijapokea, mama ndo kapokea."
Mimi toka lini mimi nikapokea simu zako? Nipokee simu zako ili iweje? Eh? Na humu ndani tuko wangapi? Niko mimi, wewe, mmeo na huyo Mai.
Ah. Kwa hujapokea simu?
Leo hii simu ziiche nichukue mimi nipokee. Atakuwa huyo mfanya kazi wako huyo. Maanake wewe unamwamini sana msichana wako wa kazi. Na ndio maana ulijisahau ile kitu nilikwambia kafiche mwenzio mpaka kaiona. Unanielewa eh? Lakini bado umejisahau. Simu za mabwana zako zinapigwa. Unajiachia, unaweka mezani, msichana kwa kazi atakuwa akapokea. Sasa unavyoniambia mimi nimepokea simu zako, wapi na wapi?
Mama, ni surprise. Mimi nilijua tu anidanganya. Mimi nilichokifanya, mume wangu bwana si akaja akanionyesha ile namba. Kwa hiyo tuseme ile namba kampa yule binti. Maana kama hiyo ile namba ameitoa wapi kama sio yule binti kampa. Akaja akanionyesha ile namba. Akasema niambie kipi ni kitu gani ambacho kinaendelea hapa ndani. Sasa mume wangu nini akaniambia kuna mtu alikupigia na uliongea naye na ni sauti ya kiume. Hii namba inaishia 36 ni ya nani? Mimi itabidi niseme ile namba ya mamangu alikuwa anatumia zamani. Kama Mungu, sijui kilitokea nini. Kuja kupiga kweli namba ambao namba unayopiga haipo, haipatikani. Na mimi ninavyomjua yule bwana ni mtu wa kubadilisha badilisha namba. Kwa hiyo mimi nilichojua tu itakuwa kashabadilisha namba na leo hajanipigia, kesho atanipigia, kati ya hizi siku mbili atanipigia na namba nyingine. Nikamshukuru, yaani Mungu kanisaidia sana hapo, nikashusha pumzi nikasema, oh, lakini nilipokuwa nimefikia kitu kilichokuwa kinatokea, yaani nilikuwa pale naomba sala ya mwisho. Mama. Hey. Sasa huyo binti anachokitafuta kwanza uko wapi? Si uko ndani?
Wala usimuite. Nadhani mume wako bado yuko ndani analala. Bado atakuwa hajatoka. Subiri mume atoke, na nielewe, tumuite huyo kidudu mtu huyu ambaye anapenda sana kufuatilia maisha ya humu ndani. Sio, unanielewa? Subiri aondoke mmeo, tumweke kitchen party hapa. Na nitamfunya leo. Yaani leo naomba tu nige ruksa nipe nauli aondoke.
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Nitakuwa makini. Sawa.
Nyumba utaiona paa ninavyokuambia. Tutatimuliwa humu ndani wewe. Shauri yako.
Shut up! Unanifanya mimi ni mtoto mdogo, si ndio? Nakuuliza. Unanifanya mimi sina akili. Umenipa namba ambayo ni fake. Namba ambayo haipatikani. Alafu unaniambia mke wangu kwamba ananichiti.
Lakini mbona ile namba ni
Tangia umekuja hapa ndani, umekwenda kunigombanisha na mke wangu. Ingali mimi nimekaa na mke wangu zaidi ya miaka 3, sijawahi kugombana naye. Lakini isitoshe, mke wangu hana tabia za usaliti, mimi ndo namjua vizuri. Unakuja unaniambia ni msaliti, mara sio anaongea na simu, alafu hizo namba napiga hazipatikani. Unahitaji kitu gani Mai? Niliwahi kukuahidi kwamba endapo hutabadilika nitakuonyesha upande wangu wa pili Mai. Ndiko tunakuelekea Mai. Kumbuka, unaishi hapa kwa sababu ya changamoto ambazo unazo. Natumia ubinadamu wangu kuweza kukustiri.
Isingekuwa hivyo ningekuwa nishakutoa hapa nyumbani Mai. Unahitaji kitu gani? Nikufadhili vipi? Au umetumwa kuja kunigombanisha na mke wangu, si ndio?
Hapana kaka.
Bali nisikilize. Endapo kama itajirudia tena hii tabia, nitakufukuza. Nakuchukia.
Mwite basi Mai tumuulize. Mwite basi. Mwite Mai, si ndio yeye anisingiza mimi nipokea simu yako. Mai! Mai!
Naam.
Njoo. Changamka bwana. Unapoita unatakiwa uchangamke. Hebu kaa hapo. Hivi wewe Mai, humu ndani umekuja kufanya kazi au umekuja kuleta mambo ya umbea umbea humu ndani? Wakati simu ya mwanangu inaita mimi nilikuwepo. Kwanza juzi jana uliniona mimi sebuleni hapa. Sasa kwa nini unanisingizia mimi nimepokea simu ya binti yangu? Natokea lini mimi nikapokea simu ya mtoto wangu?
Amna mama, mimi sijamaanisha hivyo.
Kumbe wewe ukuja kufanya kazi humu ndani. Wewe kuna kitu ambacho umekuja kukitafuta. Sasa kwa taarifa yako, huwezi kubomoa nyumba ya mtoto wangu hata siku hii. Unanielewa vizuri wewe mtoto?
Mama, mimi naona kama vile yani uongee naye vizuri. Yaani unaongea kama unambembeleza. We Mai, hivi wewe unanichukuliaje? Au unataka tuishije labda? Wewe upendagi amani? Unapenda kila siku malumbano? Sasa una mamlaka gani ya kupokea simu yangu, tena simu ya bosi wako? Au labda huko kwenu ulikotoka ulifundishwa kwamba nidhamu ni kupokea simu ambayo haikuhusu. Yaani unapokea simu yangu, mbaya zaidi unachukua na namba. Kweli? Eh? Humu ndani umekuja kufanya nini?
Kazi
Kuja kufanya kazi. Kazi gani?
za ndani.
Au Twizy ndo kakutuma? Kakuajili unipeleleze, si ndio?
Hamna dada.
Halafu kinachoniuma zaidi na kunikela ni kwamba umefanya kosa, badala ukiri kosa kwamba dada nimefanya kosa naomba unisamehe, unazidi kujionyesha kwamba wewe hujakosea, uko sawa.
Dada unaniumiza.
Muue.
Dada unaniumiza.
Akuumize nini wewe mbea humu ndani ukuja kufanya kazi? Ha. Hey. Hey. Pole. Pole mtoto wangu. Baba, pole kuja kufanya kazi umekuja kuua mtu humu ndani wewe. Yaani uko mtoto. Jamani. Umetuletea adui humu ndani. Ukuleta mfanyakazi. Baba unaona umetuletea huko humu ndani. Wewe hujatuletea mfanyakazi.
Mai. Unasubutu kumpiga mke wangu, eh? Mke wangu huwa hapigi. Kwa nini unapiga mke wangu? Nakuuliza, kwa nini unapiga mke wangu? Wewe. Simama! Mke wangu. Wewe.
Pole mtoto wangu.
Ameniumiza.
Pole. Tazame vile sura lake. Tena nitaukome wewe. Tena yeye nataka nikuue kabisa. Wewe, unafanya kazi wewe. Wewe, unataka kununua binti wangu pekee yule. Tena yule mwanzo na mwisho kumgusa yule. Shenzi. Hicho hilo ndio faida yake. Jinga mimi. Na lazima utaondoka. Kwani wewe una kwenu nini wewe? Mbona unang'ang'ania?
Pole sana mke wangu.
Mimi naumia. Ameniumiza. Twizy, mimi sitaki tena kumuona. Mimi sitaki kwa sababu kwa nini mimi nimekosea nini? Mimi kosa langu tu kumwambia kwamba apike, eh?
Fanya mpango umfukuze kwa sababu kila siku matatizo humu ndani hayaishi.
Yaani niliahidi kwamba nitampa muda, lakini nitalifanyia kazi hili swala.
Mimi kila nikimwelekeza mimi naonekana mbaya kwake kweli.
Basi mke wangu.
Najisikia vibaya. Mimi sitaki kumuona tu, sitaki kumuona.
Sawa. Nitahitaji muda kidogo mke wangu ili niweze kutafakari na kujitafuta, nimtafute pesa kidogo kwa ajili ya kumlipa aweze kurudi kwao.
Pesa tena mume wangu. Mpe hata 10,000 bwana, inamtosha. Mengine atajua mbele huko huko. Utajulikana mbele kwa mbele huko.
Basi mke wangu, nitafanya hivyo kama unavyotaka. Right?
Sawa.
Pole basi. Usilie. Mbona kama unacheka?
Hamna, naumia.
Kwa nini mimi lakini? Mungu, nimekukosea nini mimi? Napitia vitu ambavyo sikustahili. Mungu nisimamie mimi.
Mume wangu, muite. Mabegi nishaleta tayari. Au unamuogopa? Mai! Mai! We Mai! Changamka. Ongea naye huyu hapa ashakuja. Twizy. Okay. Anyway, tusifanye mambo yawe mengi. Binti, tulichokuitia hapa mimi na mume wangu ni kukwambia kwamba wewe hauhitajiki tena kwenye hii nyumba.
Kwani mimi nimefanya nini mpaka unakuwa rahisi hivyo kunifukuza?
Hujui ulichokifanya? Hmm? Yaani unataka kujitoa ufahamu, unataka kujizima data kwamba haujui ulichokifanya. Mambo ya kutuletea uchawi sio kosa. Binti, tafadhali, mume wangu naomba umwambie.
Malizia mwanamke. Mai, nilitamani sana uendelee kukaa hapa nyumbani.
Unaongea naye yenyewe hivyo?
Kwa hiyo kaka, naona maanisha kweli niondoke ndani kweli?
Kwamba yeye ni nani? Huyu tumepanga mimi naye tumfukuze. Sasa unataka kumbembeleza ni kama kwamba unataka aendelee kukaa humu ndani.
Hapana mke wangu.
Ila
Unajua hata kama nikakosea, huyu hapa ni kama binadamu. Lazima tutumie utu kwenye kuongea naye hata kama tunamfukuza.
fukuze. Masuala ya kutaka kutia na huruma hapa mimi siyataki. Cha msingi binti, mabegi yako hayo naomba uondoke.
Naomba tuondoke.
Kakaangu, lakini naomba unisamehe. Naona kaka, unajua kabisa mimi sina ndugu hapa, ukinifukuza nitaenda wapi?
Hmm? Kabla ya kuja hapa ulikuwa unaishi wapi? Na ulikuwa unaishi na nani? Naomba ushiriki. Hili swala tumepanga mimi na wewe. Ha?
Dada, mbona mimi nafanya kazi zangu tu vizuri na sijai
Na uchawi? Wewe mjinga ni?
Dada, lakini usinifanyie hivyo kaka, mimi nisaidie, mimi nitaenda wapi lakini dada jamani.
Shika na wewe mpe. Tupa basi. Twizy.
Mai, shika mzigo wako.
Ah, unampaje kirahisi hivyo? Mpe.
Mai, ondoka.
Sawa, mimi nalomba ila hivyo vimachozi vyako vitafanya mume wangu aanze kubadilisha na nini. Toka, inuka. Inuka, changamka.